Sasa hizi nesi.
Salama, karibu.
Asante. Mimi naitwa Toshi kama Toshi. Tulikuwa na mgonjwa wetu mmoja hapa anaitwa Tetesi. Amepata ajali ya pikipiki. Ameumia kichwani, ameumia shingoni humu. Vipi hali yake? Anaendeleaje?
Anaendelea tu vizuri.
Oh, sawa sawa sawa. Sasa kuna mchumba wake na huyu mgonjwa. Anaitwa Grace. Umemwona amefika hapa?
Hapana, hatujamuona.
Sawa. Naruhusiwa kwenda kumuona mgonjwa?
Hapana, daktari amezuia kwenda kumuona mgonjwa kutokana tu na sababu za kidaktari, kwa haturuhusu.
Unafikiri dada, mimi shida yangu basi kumuona mgonjwa? Mimi kilichonileta hapa hospitali hapa si kingine dadangu, ni umbea tu. Umbea mimi ndo nileta hapa. Maana mimi dada siwezi kukaa na umbea. Yaani umbea unawasha mwili mzima kama upupu.
Samahani kaka, hapa ni hospitali, sio sehemu ya kupiga umbea.
Mipango. Rudi. Mbona unatukimbia? Eti. Yaani imefika hatua Wini wa kutukimbia sisi, si ndio? Simu haushiki. Maskani hautokei. Na unajua tunakudai. Tumefuata pesa hii.
Kwanza kabisa jamani, ningependa kuomba radhi. Unajua yule jamaa amegoma kabisa kutoa pesa. Na yule mshikaji ambaye mmempiga ilibidi afe. Hajafa na sasa hivi yuko hospitali. Simu zenu kweli mimi naona. Na maskani nashindwa kutokea, nakuja kufanya nini? Nakuja kuwajibu nini mimi? Yule mshikaji amegoma kabisa kutoa pesa. Na mimi hiyo hela pia nilikuwa nimeiwekea malengo yangu. Niende nikatoa hata kwenye mchezo jamani. Msinifikirie vibaya, mbona sijawahi kuangusha? Mimi mbona mwaminifu kwenye hizi kazi muda mwingi? Eti jamani.
Hebu sikia. Hiyo pointi yako uliyoongea ya mchezo, hiyo ndio pointi sasa. Wewe umeshachukua pesa, alafu umeingiza kwenye mambo yako ya vikoba, sijui ni vikoba koba gani, vikoba koba gani unajua mwenyewe, alafu unatuzunguka, si ndio maana yake?
Bosi, mimi naona huyu anatuzingua tu.
Ngoja Raino. Wewe sio mtu wa kukosa maskani, sio mtu wa kutokutupokelea simu. Wini, tunataka pesa zetu, acha kutuletea ujanja ujanja.
Oa we. Usikie au? Kwa mpaka nikushikie vishoka au vipi?
Nyosha maelezo Wini, si tunataka pesa. Chapa.
Jamani. Pesa yenu mtapata. Afu punguzeni jazba, pesa mnapata. Yaani ningekuwa na uwezo wa kwenda kukopa sehemu, ningeenda kukopa. Ndio maana mwenyewe mmenikuta hapa nina mawazo, nina stress. Nashindwa kuelewa pesa yenu mimi naipataje. Tuelewane basi jamani. Sijawahi kuangusha, sijawahi kuwafelisha kwenye hizi kazi. Mbona mara nyingi tumekuwa watu wa kushirikiana jamani? Tuelewane basi jamani.
Sikia. Endelea kutuzunguka. Endelea kutukimbia kimbia. Ila kama ukijua sisi hatukimbiwi. Yaani wewe unatujua vizuri A to Z. Hatukimbiwi. Sio umetuelewa vizuri?
Habari nesi.
Salama, karibu.
Asante. Pole na majukumu jamani.
Asante, karibu.
Asante sana. Mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Asante, nashukuru sana bwana. Maana ndugu yangu bwana, yule familia yangu sana. Nashukuru kama endelea vizuri. Mungu azidi kumbariki. Samahani nesi. Leo nilikuwa nimekuja kwa lengo la kukuomba kama itawezekana. Mnipatie japo dakika 5 tu niingie nifanye maombi, nimwage damu ya Yesu Kristo itawale kwenye mwili wake yule mgonjwa. Hata nyinyi mnapoenda kumtibia kwa muda mfupi tuweze kurecover na kukaa sawa sawa. Samahani kama mtujali.
Daktari amezuia.
Maana kila mnapokuja ndugu kuja kumuona mgonjwa, hali huwa inabadilika sana.
Kwa nini?
Haya ni mambo ya kidaktari.
Ah, okay, sawa. Ah, lakini mimi lengo langu yule ndugu yangu najua familia kabisa, yani toka nikutoke, ndugu yangu wa damu. Sasa mimi lengo langu hasa kwake ilikuwa nije nifanye maombi yale ya kumwaga damu ya Yesu. Unajua damu ya Yesu unapomwaga sehemu fulani, hasa katika hospitali kama hii, kwanza hospitali inapata baraka, hata wagonjwa wanakuwa mkiwapokea mnawapata kuwaponesha kwa wakati, lakini pia hata yule mgonjwa anapata pia kupona kwa wakati. Kwa hiyo lengo na madhumuni yangu hasa hasa, tafadhali nakuomba, nataka nimwage damu ya Yesu Kristo.
Hiyo damu ya Yesu imwage hapa, itafika kule ndani. Si ni maombi hayo? Yamwage hapo.
Asante. Kwa heri hatimaye. Kwa nini amekuwa mgumu hivi? Yaani mara tatu namkosa. Huyu kweli ni mtu wa Tanga. Nyumba shehe, nyumba mganga. No sweat. Kwangu utakufa tu. Ya, utakufa. Utakufa.
Yaani ujinga mwanangu. Mtu nimemwamini. Tumemunga kwenye kazi. Alafu anataka kutuzunguka. Yaani anatuletea michezo sisi wenyewe ambao tumemfundisha kazi.
Lakini mwanzo nilikuuliza brother, huyu mtu tunayemshirikisha katika hili swala yupo sahihi?
Mimi nilijua tu kufanya kazi za wanawake miayusho. Wana miziguo mingi. Hata udemi nilijua ataleta miayusho. Sema dua.
Jamani, za saizi ndugu zangu nawasalimia. Kwani hamnisikii? Jamani, ujue nyewe familia eh? Kwani bado mna chuki na mimi? Msinichukie jamani.
Ongea kilichokuleta.
Winnie, huyo jamaa yako anasemaje?
Jamaa apokee simu.
Sikia. Hebu tupeleke.
Ha?
Tupeleke.
Yaani tunamaanisha sasa hivi. Safari inaanza sasa hivi. Hatuchekeshi.
Hamna shida shoga yangu, nitafanya tu. Nasubiria tu mwezi uishe niendelee na biashara yangu.
Wema.
Kwema. Basi sawa, nitakupigia baadaye. Karibu.
Ah, safi tu.
Niambie.
Ah, safi. Maana sasa hivi sikuoni kabisa mtaani kwenye uji. Vipi umeacha sasa hivi?
Siwezi kuacha, Ramadhani tu imenibana hii.
Ah, kweli kweli. Ah, sasa dada yangu. Sijui habari unazo?
Habari gani tena?
Umeona sasa? Dada yangu unatakiwa uongee na watu upate vitu. Sisi ndo wambea wa mtaani. Stori zote za mtaani tunazo sisi dada yangu. Unamfahamu yule rafiki yetu bodaboda yule anaitwa Tetesi?
Yule nampata namjua.
Yule amepata ajali ya pikipiki. Na hivi ninavyokuambia yuko hospitali, ana wiki amelazwa.
Vipi kuhusu hali yake?
Hali yake ni mbaya mbaya mbaya. Ajui anakuja kumwangalia hospitali, ajui anayetoka hospitali, ajui anayejamba hospitali, hata ule ushuzi wenyewe hujui, hata ile kufanya hivi atambui. Atatoboa kweli yule?
Mbona mtihani? Kalazwa hospitali gani?
Amelazwa katika hospitali ya Boko.
Basi sawa, ngoja mimi nijiandae nielekee huko.
Sasa dada yangu, kwa sababu ndugu zake wameniambia kuhusu masuala mchango mchango, kama una chochote kitu naweza nikawakilisha pale. Hata buku sio mbaya.
Sasa wewe umekuja kunipa umbea, umekuja kudai buku hapa?
Sasa mimi uwaga siku zote nikimpelekea mtu umbea, lazima kidogo achangie, changia basi kidogo.
Hebu nenda zako huko.
Haya bwana.
Asma.
Karibu ticha.
Asante, nishakaribia. Mtoto unapendeza tu. Mtoto unavutia. Yaani mimi hapa roho yangu kwatu. Nasubiria tu mwezi unazidi kusogea. Eh? Mwezi unaisha eh? Nifanye mambo yangu mimi.
Ticha. Ticha bwana, umekuja siku mbaya sana leo. Siko sawa hata kidogo.
Nini tena?
Kuna taarifa nimeletewa hapa na mteja wangu nilikuwa namuuzia uji amepata ajali.
Kwa hiyo yupo hospitali? Hospitali gani?
Boko. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu hata nilivyokuona uniskoti mara moja kamwangalie.
Ila mimi na kipindi jioni na baadhi ya wanafunzi wenzako. Kwa hiyo kama twende chap, baadaye jioni mimi niende kwenye kipindi.
Hamna shida, mimi niko tayari hapa.
Ai, tunaondoka hivyo.
Hivi hivi naenda.
Basi twende. Ah. Matatizo bwana ni mwambie binadamu bwana. Hana.
Habari.
Salama, karibu.
Asante, poleni na kazi.
Tumepoa.
Mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Jambo jema sana. Nimekuja niweze kumuona ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu.
Tetesi Ramadhani?
Ndio. Na ruhusiwa kwenda kumtazama?
Hapana, bado daktari amezuia.
Sawa, hamna tabu. Sasa nimeleta uji kwa ajili ya mgonjwa. Si unajua tena watu marafiki mkiwa mmeshibana lazima kuna namna pia umjali mwenzio. Ya, kwa hiyo nimeleta, kama utaniruhusu mimi nipeleke sawa. Kama mwenyewe utaamua kupeleka sawa.
Oh, sawa. Sasa inabidi uonje ndo tumpelekee mgonjwa. Huu ni utaratibu wetu hapa hospitali. Inabidi uanze wewe kunywa huu uji ndo tumpelekee mgonjwa kiusalama zaidi.
Unasema?
Inabidi uonje ndo tumpelekee mgonjwa.
Shubamit.